Kabla ya hapo, taarifa ambazo zinatufikia hivi sasa katika chumba chetu cha habari ni kwamba Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan hii leo amemtaja Waziri wa Fedha Daktari Philip Mpango aliye na umri wa miaka 63 kuwa ndiye atakayekuwa naibu rais ama makamu wa rais kwa mujibu wa katiba yao kule Tanzania, ambaye atakuwa ni naibu rais wa Muungano wa Jamhuri ya Tanzania. Daktari Philip Mpango mwenye umri wa miaka 63 ambaye amekuwa waziri wa fedha ndiye atakayekuwa kaimu rais wa Samia Suluhu Hassan kama alivyomtaja na kutangaza. Jina hilo limepelekwa tayari bungeni katika bunge la Jamhuri ya Tanzania ili kupigwa msasa na kutangazwa rasmi. Na mtazamaji, ni habari ambazo tunazipokea sasa hivi katika chumba chetu cha habari kutoka kwa jirani zetu Tanzania kwamba Rais Samia Suluhu Hassan alichukua hatamu za kuongoza Tanzania wiki jana baada ya kifo cha Daktari John Pombe Magufuli. Amemtangaza Waziri wa Fedha Daktari Philip Mpango aliye na umri wa miaka 63 kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari zaidi utakuwa unazipata papa hapa katika taarifa zetu zinazoendelea kufumuka za KTN News. Naam, mtazamaji, kabla kuzama katika mahojiano, ningependa tupate tena kauli.